La uwakala wa meli Tanzania TASAC kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji.
Kwa majina naitwa Leticia Mutaki, ni mkurugenzi wa udhibiti wa huduma za usafiri wa sekta ya maji, ambapo tunashughulika na mambo ya usalama, ulinzi, lakini pia na utunzaji wa mazingira. Nimekuja hapa Mwanza kufuatia tukio hili ambalo limehusisha boti ya kubeba mizigo ambayo jana usiku saa 2:15 imezama katika ziwa hili Victoria. Lakini juhudi kadha wa kadha tunashukuru Mungu kwamba zimefanyika kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikalini zilizoko hapa Mwanza, wameweza kuwaokoa. Hiyo boti ambayo inajulikana kwa jina la MV Sea Falcon ambayo inamilikiwa na Amoni Rubanzibwa iliondoka jana saa 2 tarehe 25 saa 2:15 usiku, ilikuwa inaelekea katika kisiwa cha Goziba. Sasa bahati mbaya wakati ikisafiri inasemekana kwamba iligonga mwamba na hivyo ikaruhusu maji yakaanza kuingia kwenye hicho chombo. Na meli hiyo inasemekana kwamba ilikuwa imebeba mizigo kama ambavyo mnaweza mkaiona hapa, madumu ya mafuta mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya vyombo mbalimbali, ilikuwa inaelekea kule Goziba. Kwa hiyo ni chombo cha kubeba mizigo ambacho kina leseni halali ya mamlaka, lakini chenyewe hakina ruksa ya kubeba abiria. Lakini sasa kiliondoka hayo majira ya usiku ikiwa na abiria takriban 31. Na baada ya hilo tukio ambalo limetokea katika maeneo haya, ni kwamba walitoa taarifa na taasisi mbalimbali za serikali waliweza kuja na kutoa msaada, ambapo katika watu 31 kuna abiria 28 ambao wameokolewa na mmoja bahati mbaya mtoto wa miaka 6 amepoteza maisha. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba kuna mtu mmoja tu mpaka sasa ambaye anakosekana, ambaye sasa juhudi za kuendelea kumtafuta zinaendelea kufanyika, lakini chombo chenyewe bado kimezama, kiko majini na juhudi ya kuendelea kukitafuta zitaendelea ili kuhakikisha kwamba njia hii ambayo boti zinakuwa zinapita inaendelea kubaki kuwa salama. Kwa hiyo ni tukio ambalo sisi kama mamlaka ya udhibiti TASAC, ambao ndio wenye jukumu la kudhibiti vyombo vyote kwa kuvisajili na kuvipa leseni ya kuweza kufanya shughuli zao, ni kwamba chombo hiki kama nilivyosema kilipewa leseni ya kubeba mizigo. Sisi kama TASAC ambao ni wadhibiti wa huduma hizi za usafiri, hatua ya awali ambayo tumeshachukua ni kwamba mpaka sasa nahodha lakini pia mmiliki wa hii boti ambayo imehusika katika tukio hili tayari yupo chini ya ulinzi, na hatua itakayofuata sasa ni kufanya uchunguzi wa kina kuona kwamba ili tukio limesababishwa hasa na nini, lakini hatua za kisheria za awali ni kwamba hawa watu wako chini ya ulinzi na kuweza kusaidia katika hiyo hatua ya uchunguzi.
TASAC kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji.